Si bana mwanamichezo, ni mara baada ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakivuna alama tatu muhimu nyingine na kufikisha alama sita katika michezo miwili ambayo wameicheza ligi kuu Tanzania bara. Mchezo wa kwanza walishinda 3-0 wakaondoka na alama tatu. Mchezo wa pili wameshinda 4-0 wakiongeza idadi ya magoli na kuwafanya washike nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mapema kabisa, wakiwa wamecheza mechi mbili pekee, magoli saba na pointi sita. Simba Sports Club mara baada ya mchezo huu ambao umekuwa ni mchezo ambao umekwenda kufungua kodi, mchezo ambao umeleta baraka kwa wachezaji ambao walikuwa wanatamani, mashabiki, wanachama na viongozi na hata wachezaji wenyewe kuweza kupata bao ambalo linaweza likawasaidia katika safari ya ligi kuu Tanzania bara. Si mwingine ni mchezaji Jean Charles Ahoua na Steven Mukwala wamefunga mabao yao ya kwanza ligi kuu Tanzania bara. Mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Said anasema Mukwala katoa mkosi leo, baada ya hapo sasa itakuwa anagawa dozi au ataishia hapa. Hatimaye striker refu lapata goli kwa vibonde, akisema Jemedari Said bin Kazumari Mtipa kwamba striker refu kuliko goli amepata bao katika timu ambayo ni vibonde, lakini pia amefunga bao, ametoa mkosi. Wameshinda lakini bado wanajitafuta. Ni Jemedari Saidi akisema hivyo. Simba Sports Club wameshinda bao 4-0, lakini bado wanaendelea kupambania ubora wao. Kwa sasa hawapo katika kiwango bora ambacho kinaweza kuwashawishi wanachama na viongozi wao wakaridhika na Simba ambayo inakwenda kushiriki michuano ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Enoch Mwembe akamwambia tatizo lenu mnatulinganisha na Young Africans ambao kwa sasa wako bora zaidi. Ni mchambuzi mwenzake ambaye alimjibu Jemedari kuambia kwamba tatizo kubwa ni kutaka kuwalinganisha Young Africans ambao kwa sasa wanaonekana timu yao imejipata sasa, hawapaswi kulinganishwa na Simba Sports Club. Baada ya Jemedari kusema kwamba Simba Sports Club wameshinda lakini bado wanajitafuta. Striker refu kuliko goli amefunga lakini bado hajawa katika kiwango ambacho mashabiki na wanachama wa Simba wanakitarajia. Nafasi nyingi anapata na anapoteza nafasi nyingi zaidi. Unadhani Steven Mukwala kama angekuwa mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba kwa nafasi ambazo zimetengenezwa kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Fountain Gate, basi huenda angefunga zaidi ya magoli matatu, lakini bado inaonekana kujitafuta, anaendelea kupambana kwa hali anavyoweza ili aweze kutengeneza mazingira mazuri ambayo atakuwa anafunga magoli mengi zaidi, na anapaswa kuboresha hili ili lisije likawa kikwazo. Tumeona bwana mdogo aliyesajiliwa kutoka Geita Gold Valentino Mashaka ameonyesha kiwango bora katika michezo yote, anatoka sabu anaingia, anatokea sabu anaingia na anafunga goli, kitu ambacho hahitaji dakika nyingi ili kuweza kuonyesha kwamba yeye anaweza kutumia vyema miguu yake miwili na kuwafurahisha mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini stori kubwa ni Jean Charles Ahoua MVP ameanza ukurasa wake mpya kwa kufunga, ameanza ukurasa wake mpya wa kuasisti. Alitoa asisti kwa Edwin Balua bao la kwanza Simba Sports Club, lakini pia akafunga bao la tatu kwa Simba Sports Club katika engo ambayo golikipa kudaka mpira ni ngumu zaidi, lakini kwa sababu ni mchezaji ambaye ana quality, ana potential, ana uwezo mkubwa, ana skills na anajua vyema namna ya kutumia maeneo yote ya uwanja, kwa maana akiwa katikati ya uwanja, akiwa pembeni au katika engo gani ili aweze kukevu mpira na kuweza kufunga. Amefunga, ameanza safari yake mpya katika ligi kuu Tanzania bara. Simba Sports Club michezo miwili ambayo amecheza nyumbani kwa sasa, mchezo unaofuata itabidi watoke kwenda kucheza ugenini. Jemedari anasema Jean Charles Ahoua na Steven Mukwala wametoa mikosi yao. Je, wataendelea kugawa dozi? Na Simba wameshinda, lakini bado wanajipambania na bado wanatafuta ubora wao, tofauti na Young Africans ambao wanaonekana kuwa katika ufiti, ingawa bado wao ligi kuu.